Bwana mtazamaji, tupo maeneo ya Magomeni sokoni. Hapa ni headquarter za Mafia Boxing na tumetoka kuzungumza na uongozi wa Mafia kuelekea tarehe 24 kwenye knockout ya Mama Season 4. Lakini miongoni mwa mabondia ambao wamewakilisha leo tumekuwa na Iddi Pialali Chuma kutoka Manzese, Chuma kutoka Bagamoyo. Iddi Pialali, ni kama umewasha moto ambao Watanzania walikuwa wamekaa kimya. Leo umeulizwa swali kuhusiana na fight yako na Mfaume na umemrarua na kumchana na kumnyonyoa kwa maneno makali kwamba Mfaume anakukimbia, anakuogopa na hataki tena kucheza ngumi. Nataka unieleze kwa kina sana. Kuna juhudi zote zilifanywa pambano litokee, lakini yeye akawa sehemu ya kikwazo kuzuia fight isitokee kutokea wakati ule.
Mfaume kwanza toka ifight ife ameshukuru Mungu kufa fight. Na hataki kusikia hata siku moja kusikia Pialali na Mfaume, hataki kusikia fight. Na nataka kuamini kwamba hataki kusikia Pialali na Mfaume na Pialali na Mfaume kwamba anaona akicheza watu watataka kulani kuwasha moto. Na bora mpeni Pialali urudiane fight. Kwa hiyo tuna bora sicheze ili watu wanyamaze kimya, ili mradi isionekane kama fight Pialali na Mfaume fight haipo. Kwa ni Mfaume ni bondia sasa hivi ni muoga, sio bondia. Hiyo ni muoga kwa sababu ni bondia sasa hivi ameshaona na masuala ya mipira. Wewe bondia tokea lini kwa jinsi ya masuala ya mipira? Umeona? Kwa hiyo yeye sasa hivi hapana, toka fight yangu ife. Wewe jifikiri bondia na miaka minne mpaka sasa hivi bondia gani? Sisi tunapigana kila siku, sasa hivi mbona wanapigana? Cha ajabu amepewa fight na Mafia Boxing na amepewa kwa kambi, wametoa gharama kumpeleka kambi ili mradi kumrudisha alikave. Lakini akaona yale yale, nikicheza hii fight nikishinda Pialali yupo njiani ananisubiri. Kwa hiyo bora nisicheze nikae kimya nikane Pialali na Mfaume fight hakuna. Labda Pialali afe au Pialali apate issue yote ile mradi yeye ndo atarudi ulingoni. Lakini sasa hivi ndio ulipo ulingoni, hawezi kurudi.
Mimi katika dodoso zangu za pambano lenu pale Arusha ambavyo ilivyokuwa, ilisema kulikuwa kuna imani kubwa sana za kishirikina na inasemekana Pialali ni mbaya mno, akishaaga Bagamoyo akija hapa mjini hagusiki. Wewe ni chuma kweli, wewe ni mshirikina mzuri kwenye boxing, unatumia ndumba sana.
Hapana. Mimi ni mtu wa Mungu sana. Wakati mwingine nafanya yani kwa hapana, unajua sometimes kwa sababu nazidi kufanya vizuri, sijai kupoteza pambano.
Off ya ushirikina toka.
Watu Pialali bwana labda, lakini hiyo si sana sasa, kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu na swali swala tano, kwa na imani na Mungu sana. Kwa vitu vingine hivyo sifikiri katika maisha yangu. Ila ninachofikiria zaidi na kuweza kufanya vizuri zaidi ni mazoezi tu. Mimi nipo mbele sana kwa sababu sina mechi, huwa nipo mazoezini. Ndio hicho kilichonisaidia pa kufanya vizuri. Na kingine kilichonisaidia kwa sababu sina yani kwamba sinaga labda ulevi katika maisha yangu na nini, yani kwa nini hivyo vitu mimi sinaga, starehe sinaga hivyo vitu. Kwa hiyo mimi starehe yangu kubwa ni mazoezi. Ndio kinachonisaidia hapa kwenye mpaka wakati huu na nafanya vizuri kwa issue hiyo.
Afadhali umejibu hili leo kwamba wewe ni mtu wa swala tano na mimi nakufahamu uzuri, Manzese nakuona mara nyingi na watu wengi wanakuzungumza wewe ni mswalina mzuri. Lakini pambano mlopasuana pale Arusha, watu wanajiuliza mbona mligongana kulia mkapasuka kushoto? Ilikuwa ni ajali namna gani? Unaweza kutukumbusha nini kilipelekea ikatokea ile ajali?
Upande wao, unajua ngumi ni wao wamechukua kama vita, lakini mimi nimechukua kama mchezo. Unajua mchezo ni sports, tunapigana, maisha yanaendelea mengine, tunakuta kuna mashughuli, kuna misiba, lakini wao walichukua yani ngumi kama vita. Kwa hiyo walijiandaa vikubwa sana, lakini Mungu vile vile kwa sababu kuna madua na kuna swala imenisaidia vile vile, vitu vibaya vimeshindwa kunizuru zaidi. Lakini wao walichukua ngumi kama vita na kuweza pambano, yani walitamani mimi hata nife ulingoni siku hiyo. Yeye ndio alitamani hiyo, lakini sasa Mungu mwenyewe kwa sababu amenilinda na kunilinda akasema kicho nimekapiga live watu wameona. Kwa hiyo ni kiasi kwamba ni vitu vikubwa sana vimefanyika pale, lakini kwa sababu wameshindwa upande wa ngumi, kwa sababu ni mtu wa Mungu na bora wenyewe wakae pembeni wasinitake tena kucheza na mimi.
Ukisema hivyo unamaanisha kwamba Mfaume alikuwa amejiandaa zaidi kwenye ushirikina kuliko kwenye mazoezi.
Hiyo ndio anachoamini katika maisha yake. Yaani hamwamini Mungu wala haamini mazoezi. Na mbona nataka kujua hivyo haamini hivyo vitu, mbona apigani? Kwa hiyo paka mwangalie babu vipi ile anaweza kacheza, unaona apigana ndo atapigana. Lakini sasa hivi kile kinakigusa moto mkali. Kile kiangalia huku moto mikali. Kwa hiyo mwana mamua atulie kwanza sasa hivi.
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Toka pambano lile lishindikana kurejea tena, wewe na Mfaume mmewahi kuzungumza kama brothers nje ya boxing, nje ya maneno ya biashara ya ngumi?
Tulishakutana, tuliitwa kwenye shughuli moja hivi Manzese, kulikuwa na dua na maulidi, tuliitwa na mashehe, tukakutana tukapiga stori na nafikiri tukala pale kuna nani na tukatoka hapo, nafikiri nikawa wala hatuna uadui katika nje na fight.
Mliongea nini? Watanzania leo wajue kwamba mkikutana brothers, mkikutana nje ya gloves, yani mlipiga story gani wewe na Mfaume ndugu yako?
Kwa sababu sisi ni mabondia, mabondia ni kitu kimoja, kwa sababu tunakutana, tunakutana. Kwenye chama changu tunakutana. Tukienda BMT tumeitwa mabondia tumeitwa tunakutana. Kwa hiyo tuseme ni nje ya fight kama hivi hatuna fight, hatuna uadui. Hiyo tukisha saini ndio tunaona uadui sasa. Lakini kama sasa hivi uadui adui wala tunaweza kukutana kwa salimiana, maisha kaendelea kama kawaida. Kuni shughuli kwao labda kuna issue yao na kwenda kumsupport naye upande wa kwangu Manzese kitu anakuja na support, lakini tukishaingia kuni mikataba hakuna yani hatuna kujuana tena.
Mnakuwa tu wenyewe. Una namba ya simu ya Mfaume?
Na ndio maana nayo
Mara mwisho kumpigia au kumtumia message?
nafikiri toka mwaka jana.
Tuanze tarehe 24 sasa, fight yako kwa mara ya uno, kwa mara ya kwanza Mafia Boxing wanampeleka kwenye ring Iddi Pialali. Kwako taarifa hii ulivyoipokea na nini ambacho umewaandalia Watanzania kuelekea tarehe 24? Karibu sana.
Mimi nimepokea kwanza taarifa hii vizuri kwa sababu nimejiandaa vya kutosha na nikaipata hii taarifa ya kucheza Mafia Boxing, nilifurahi kwa sababu ni kimoja, yani ni moja nilitamani nioneshe kitu katika kampuni yao kwa sababu sijawahi kuonesha kitu katika kampuni ya Mafia Boxing, lakini kwa sababu nipa nafasi nitamani nionyeshe vitu na nataka nionyeshe vitu. Kwa hiyo nilipokea vizuri na viongozi wangu walipokea vizuri wa Manzese, na sasa hivi tumeandalia vizuri, nafikiri ipo, yani tupo kila idara tupo poa na nimeandalia Watanzania zawadi mzuri sana, na zawadi ndio ni ushindi. Na sijawahi kuangusha Tanzania, wanajua Pialali. Yani sijawahi kuangusha kusema kweli. Kila fight mimi wanashinda, na zawadi nitawapa Tanzania ni kushinda hii fight.
Kuna kuga na hela ya mama karibu milioni 10, milioni 5, milioni 3 zinakuwepo hapa, inakuongezea maandalizi thabiti ili umkalishe mtu na uokote na maokoto.
Hiyo ipo, lakini siangalii sana. Naangalia kwanza nimfurahishe mama hii fight ili afurahi. Siangalii fight, naangalia kwa sababu naweza nikaangalia fedha, angalia kupoteza fight. Kwa hiyo siangalii kwanza hii fedha, naangalia ushindi wangu, tunaupataje ushindi? Wa kilazima au wa kawaida. Kwa hiyo nafikiri hiyo fedha na itakuja baada ya fight. Yeah.
Bwana, kutakia maandalizi mema, sisi tukuache sasa.
Pamoja sana, nashukuru sana.
Shukrani sana.